Kwa nini umeleta matatizo haya? Nahojiwa kule nikafungwa pingu minyororo kule kwenye ile madhabahu, kwenye vyumba vya angani vya kufunga wale watu ambao watawekwa tayari kwa ajili ya adhabu ya kifo au adhabu ya kwenye sherehe kuliwa, kunani kukatwa nyama kuliwa, au yale majini yenyewe yanajua kuna mateso. Manake moja ya mateso mtu aliyeshindwa kazi ilikuwa ni kuuawa, au wanazunguka wenzio wanakuchoma mipanga kwenye ubavu, kichwani, hivyo yani unauawa taratibu. Lakini pia pale angani kulikuwa na mashine kubwa
Ndio.
ambayo mtu anaingizwa, yani ile siku ya sherehe unasimamishwa, ile mashine inashuka hivi, yani jinsi unavyoshuka ina kama nani visu hivi. Mtu unakatokata unakuwa hakuna kinachobaki. Kama lift hivi, yani umeomba lift kwenye gorofa lile unavyoshuka hivi, ile mashine au yenyewe ina visu.
Sawa.
Mtu anashuka anashuka mpaka akija kushuka basi anakuwa ameshamalizwa, ameshakufa. Sasa kule nilikuwa amefungwa. Huku duniani ule mwili kaonekana kwamba nipo mahoi, yani nimezidiwa ghafla.
Kipindiko katika mwili wa kibinadamu huko nyumbani huko wapi?
Kipindi hiko mwili wa kibinadamu niko nyumbani nimelala. Sasa wakati limetokea ile tukio Yesu kuseta hii fimbo, wakaona nimeamka alafu nimeanguka, nimezidiwa, siongei hata kuongea.
Sawa.
Mapovu tu yanatoka mdomoni.
Sawa.
Sasa wakati naendelea pale nani kule nahojiwa sasa, manake pale walivika sasa mwili bandia, nikawa naanza kuhojiwa kule kwamba kwa nini umesababisha hili na kwa nini hii kazi imetuletea hasara. Nikapelekwa hospitali kwenye mwili huu wa huku sasa duniani. Nikawa nimepelekwa hospitali, bwana huyu haongei, tukimuita hali wala kunywa. Madaktari wakaanza kutafuta ugonjwa waone, kuangalia, kupima sijui damu, wanaona iko sawa. Mimi muda huo niko kwenye mahojiano, ninahojiwa na adhabu kali inaendelea pale, napata adhabu kali. Manake niliwekwa kwenye chumba ambacho kina moto mkali, yaani unafungwa mnyororo alafu kuna moto unaunguza, na ule unavyounguza ule moto, manake sio kama moto huu wa kawaida. Ule unaunguza, yani ukiunguza hapo hawezi, ni sio moto wa kupoa au sio moto wa kusema kwamba kama huu wa duniani. Ni chumba cha mateso zaidi wa wale watu ambao wameshindwa kazi. Pale majini yeye huyo Lucifer anakuwa mbali, anakuhoji kwa mbali, maanake yeye kile chumba unamuona, unaona sura yake unavyoongea naye, ila hayuko mle ndani, yuko kule kwenye kiti chake cha enzi yeye. Kwa anakuhoji, kwa nini hii kazi imefika namna hii, kwa nini umefanya kazi namna hii, imekuwa kile. Sasa huku duniani siku ya kwanza ile inayopelekwa wanasema yuko hoi mpaka siku tatu bila kula wala kunywa. Ilikuwa hali mbaya, kwa sababu mpaka wengine baadhi ya watu wakasema basi lichambwage tu kaburi kwa ajili ya kumzika, kwa ajili ya kumaliza tu. Maana yake sasa hapo tasubiriaje mwili wa mtu ambaye mapigo yake ya moyo yenyewe yanasikilizia taratibu sana, yanapiga kwa taratibu sana, ni kama mtu ambaye hayuko hai. Kila akipima wakaweka madripu pale. Mimi naona ule mwili wa kule, lakini naambiwa huwezi, ni marufuku kugusa pale, manake kiuhalisia ule pale ni mwili tu. Sasa wakati naendelea pale, niko hospitali, yule nabii akaonyeshwa kutoka kule mbali, akaonyeshwa kwamba yule mtu ambaye ulimwambia atakuwa wa kwanza kuokoka yuko hospitali amelazwa na hali yake ni mbaya, na Mungu akamtokea akamwambia nenda ukamwombee, maana huyu nimekusudia kumuokoa. Sasa wakati anaomba ili athibitishe kwamba kweli ni Mungu amesema, kweli ni Mungu amesema, akaanza kupata nguvu, Ghafla ile sauti ikawa inamrudia rudia, manake Lucifer aliweka kati, yani kunihukumu kile anachokifanya yule, yani nilikuwa naona kule anavyoendelea na anasema kwamba huyu mtu kwa nini imeshindikana, wakati ananioji na mimi nilikuwa namuona yule nabii kule kutoka kwenye kile chumba moja kwa moja. Akawa anaomba anaomba anaomba, mimi nikasema, nikakumbuka kwamba kuna katoto kamoja kaliwahi kuwekwa kuzimu kule, kale katoto kaliomba Yesu, kalivyotaja Yesu madhabahu zote za shetani ziliharibika na hata angani zilipigika. Sasa nikasema hapa itabidi tu kama kuna msaada basi liwalo na liwe. Sasa yule nabii wakati amethibitisha ule jumba ni wa Mungu, akafika hospitali. Alipofika pale hospitali akaanza kuomba. Akaanza kuomba. Wakati anaomba pale, mimi tayari katika ulimwengu wa roho ile minyororo kule ikawa inaanza kukatika kule ambako nilifungwa pale. Wakati anaomba minyororo inakatika, na ule akiomba ule moto unapoa na minyororo inakatika inakatika inakatika. Wakati anamalizia sasa, aendelee kuomba kwa bidii, anamalizia kusema amina, kulitokea na mlipuko mkubwa mkubwa kwenye kile chumba, madhabahu ile ilipasuka, na nikarudi nikakuta ghafla niko kwenye ule mwili. Sasa niko kwenye ule mwili, kukawa bado kiuhalisia sijapata unafuu wa kuzinduka, ila nikawa naona kuna badilika asubuhi, mchana, jioni. Yani kama hakujatulia, kuna badilika asubuhi, mchana, jioni. Huku tayari kule tayari hasara kubwa ilitokea. Maanake wakati ananiombea anasema namtoa huyu Norman, namtoa kwenye kifungo cha uchawi cha madhabahu za kishetani, namtoa. Akawa anataja majina yote matatu. Wakati anataja vile, kumbe ilikuwa ni silaha kubwa ya kunitoa kule. Akawa anataja namtoa namtoa namtoa, nikarudi pale kwenye mwili. Sasa kwenye mwili ndio hiyo mabadiliko nikawa naona asubuhi, mchana, jioni. Wakati anaomba asubuhi, baadaye kukaja kukatulia, nikaona mwanga mkubwa, akaja mtu mwenye vazi jeupe sana. Nikagundua kwamba huyu ni sio malaika wa kawaida, sio malaika wa kawaida. Huyu ni malaika, sijui ni Yesu mwenyewe sasa au alikuwa malaika, manake alikuwa anawaka sana, akawa ananipa mkono.
Mm.
Yeye hakuja na fimbo tena,
Mm.
alikuja anawaka sana, yani ule mwanga ni mkali sana, ila nikawa naona mkono, ananipa mkono. Kumbe wakati ananipa mkono huku katika ulimwengu wa mwili, yule nabii kashasema amen, kaomba kaniombea, kasema amena, ananipa mkono kiuhalisia katika ulimwengu wa mwili, ananinyanyua hivi, yaani nikiwa nimelazwa pale, nimelala pale kitandani.
Mm. Ukiwa umelala pale.
Sasa wakati ananipa mkono na nyanyuka nanyuka nanyuka, akatoweka yule mtu katika ulimwengu wa roho. Alivyotoweka tu na mimi nikapata nguvu huku ulimwengu wa mwili, nikafumbua macho.
Mm.
Ndio kuja kuangalia, kumbe niko hospitali. Yale mazingira nashangaa pale nimefika fikaje, na yale mazingira yalikuwa watu wamejaa wananiangalia, maana wengine walikuwa wameanza kulia tayari kwamba huyu tunapika wali hatunaye.
Mm. Walijua tunapika wali hapa.
Kwa hiyo akasema hapo tayari na kuna wengine ambao walikuwa ni ma Freemason, walikuwa tayari washaagiza kaburi lichimbwe.
Eh. Ah, sawa.
Maanake waliingia na matajiri kwamba huyu tayari ashakufa, anakufa.
Mm.
Shetani huwa anainuaga watu kwenye misiba. Ukiona misiba kwamba yani mtu wakati anaumwa hakuwa na habari naye, ila alipofariki tunakuta kabla hajafikishwa pale, sijui watu washagharimia majeneza kwa gharama kubwa nini na nini na nini.
Mm. Mm.
Hivyo vifo mara nyingi vinakuaga kuna mtu ana manufaa nacho, lakini katika ulimwengu wa roho ndio wanaojua, ulimwengu wa mwili hawezi kujua.
Mm. Ndio.
Sasa wale walikuwa wengi, nikashtuka hapa kuna nini? Nilivyoamka pale kaja kuangalia, kaambiwa wewe ulikuwa uongei wala hufanyi chochote leo siku ya tatu hii inaenda ya nne.
Mhm.
Nikakumbuka huyu nabii si nijibishana naye.
Mm.
Nikamkumbuka ile sura, huyu si ndio nilikuwa nipewa ajenda ya kumuua.
Mm.
Pale nilifadhaika sana, nilitoka machozi.
Mm.
Kwa kweli nikasema kuanzia sasa naokoka, niko tayari kuokoka. Maanake akaniuliza sasa uko tayari kuokoka?
Mm.
Nikamwambia hapa sina namna, sitaki kubisha kabisa kama nilivyokuwa nambishia hapa niokoke. Maana kule tayari nikisema tu nifanye mzaha, wakinichukua tena kule, maanake ndo hawatafanya mzaha, pale pale nitamalizwa.
Ndio.
Maanake kilichosaidia yule Lucifer alikuwa ananioji nikiwa kwenye kile chumba, yeye kwenye kiti chake cha enzi, ila pale kwenye chumba ni sura yake nilikuwa namuona tu anahoji, kwa nini umeshindwa? Nini na nini, akawa anahoji kwa nini imekuwa hivi. Sasa vile alivyokuwa anahoji ndio kilinisaidia huyu, kumbe alikuwa anaomba huku na akanisaidia. Ila wangekuwa ameua haraka, ameniua, maanake hata huo wokovu nisingeujua.
Ndio.
Na yale najua kabisa ilikuwa ni mpango wa Mungu kuniokoa. Ndio maana wengine huwa hawarudi, wakifanya hivyo huwa wanakufa moja kwa moja.
Mm.
Lakini Mungu akikusudia huwa anamuokoa mtu hata akiwa kwenye vifungo vya namna hiyo.
Mm.
Sasa baada ya pale nikaongoza sala ya toba, nikaokoka rasmi. Yule nabii ni miongoni mwa manabii ambaye yani kiuhalisia wako manabii, yule ndo alithibitisha kwamba kumbe wako manabii wa kweli.
Lakini nabii huyo alikuwa ni si wale manabii kama wengine wenye makanisa. Yeye alikuwa tu ndani ya kanisa fulani.
Ya yule
Sawa.
yule nabii Bwana Devi,
Mm.
yule nabii alikuwa ndani ya kanisa na wala hakuwa na cheo kingine chochote.
Mm. Mm.
Yeye alikuwa ni nabii tu, ila mchungaji alimsaidia yule kwa sababu mchungaji alithamini ile huduma ya yule nabii.
Ya yule. Sawa.
Yaani alikuwa anaithamini kwamba anamtia moyo, anamuombea pia, na yeye yule nabii akiona vitu anavisema, na kanisa alikuwa analiponya sana kanisa kwa hali ile.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ilifika sehemu hakuwa anataka mambo makubwa,
Mm.
na hakuwa sio wale manabii sijui ana kitambi sijui nini, manabii wenye nini hawa tamaa za fedha.
Mm.
Yeye alikuwa akisema ujumbe tu anauacha hapo, amua wewe, au kama amepewa kukusaidia akikwambia basi utasaidika moja kwa moja.
Mm. Ndio.
Kwa sasa ilibidi sasa mimi nichukue hatua ya pale ya kuacha ule uchawi. Nikafikishwa kanisani, wakaanza kuniombea. Alinichukua pale, wakati naomba pale, wakati ameniombea pale pale hospitali, kwanza walikuja wale kina Enki Lucifer kwenye lile anga, walijaribu kublock anga na kuzuia nguvu ya watu, wakawatoa pale ndani.
Mm.
Yaani ghafla watu walitoweka, alafu wakabaki yeye nabii, wakabaki na mashemasi. Walikuwepo na mashemasi kama watatu hivi ambao walisikia nabii yupo kule ameombea mtu ambaye alikuwa aongee siku tatu, alikuwa hali mbaya, amepona.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo wale mashemasi, mchungaji akatuma na wasaidizi kwamba nendeni mkamsaidie, mkaangalie huko kweli kinachosikika iko.
Mm.
Kwa hiyo wale ndo walibaki pale. Sasa wakawa wanajaribu, waliataki lile eneo, walipiga lock ili kwamba waweze kunichukua tena, lakini ilishindikana sababu yule nabii alikuwa anaona.
Ndio.
Akasema ngoja niende nimshukuru Mungu tena kwa ajili ya huyu mtu.
Ndio.
Akashukuru, pale pakaendelea kuwa vizuri, ile anga ikawa vizuri.
Sawa.
Sasa wakanichukua pale, tukapanda usafiri, kaenda kanisani. Kanisani wakaniwekea mikono,
Mm.
nikaombewa pale. Na wakati naombewa, manake wale walioona wakasema, bwana, mwili wako ulikuwa unafuka moshi mkubwa sana, unatoka moshi wa ajabu, alafu ulikuwa unabadilika sura ya kutisha, mara sura imekuwa hivi, mara imekuwa hivi.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo wengine waliacha, waliogopa, wakaondoka wakati unaombewa, hofu kwamba au huyu ni jini mwenyewe, ni mtu kweli au jini.
Wakaondoka.
Lakini wakati wanaendelea kuomba, yule mchungaji alikuwa na yule nabii. Sasa yule nabii ndo alikuwa na nguvu sana za Mungu, maanake alikuwa anaona hii ni kitu ambacho ni mazingaombwe, hapana, huyu bado ni mtu, sio jini. Kwa wakati naombewa nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nabadilika na moshi mkubwa unatoka, unatoka, unapaa, unaenda angani, moshi mkubwa. Baadaye ile hali ikatulia, wakawa ananiambia fulani upo? Nikasema nipo. Unaona nini? Naona kanisa. Unaona nini? Naona madhabahu. Yule nabii akasema huyu ni nani? Nikasema huyu ni mchungaji, sababu nilikuwa namfahamu kuanzia kule.
Akasema huyu ni nani? Kwa hiyo wakaanza kuona okay, basi yuko sawa. Kwa pale nilitoa baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa navyo wakavichoma. Kuna fimbo nilikuwa nazo zile za wakati nipo kule Freemason Kemet, na yale mapete nilikuwa nayo kule wakayachoma, na nilikuwa na majini kwenye mwili yale yaliondoka yale majini ambayo pia nilikuwa na lile jicho la tai, maanake nilikuwa na macho yale macho ya kishetani ya Lucifer, ambayo walipoomba pale ule moshi ndio ulikuwa kwamba ndio ile nguvu inaondoka, yale macho nini makorokoro ambayo yalikuwa kwenye mwili yakawa yanaondoka. Pia na majini wengine ambao nilikuwa na wamiliki, nikaleta yale majini vile vinani vile mailizi ambayo nilikuwa nagawa, nilikuwa nauza. Maanake wengine nilikuwa nauzia wachawi kwenye mji, walikuwa wanajua kabisa katoto ka fulani yule dogo ni mchawi, ila kwenye miji wengine hawajui, wasiojua, wasio na wachawi. Kwa hiyo nilikuwa nakuja nanunua namuuzia kwa shilingi kadhaa, kwa sababu mimi nilikuwa pia na mabodyguard chini na wasaidizi chini ambao nawaagiza wanitengenezee hao majini na wanawauze, tunagawana faida, biashara kabisa. Kwa hiyo mtu anakuja na 200,000 hapa, nataka jini aina fulani, nampa. Nataka jini ochi, nampa. Majini ochi nilikuwa nayo mengi sana, yale majini ochi ambayo ni majini ya uharibifu mkubwa sana, nilikuwa nayo mengi sana. Na jini sultani nilikuwa nalo, nilikuwa na majini sharifu, nilikuwa na majini marinal moto mengi, nilikuwa na majini ya vitengo mbalimbali ya uharibifu yenye silaha za vita pia, ambayo mapambano yake ni yale ya juu. Lakini yale yaliniacha, yale ya ulimwengu wa roho yaliniacha, lakini yale ya kutengenezwa yale yale mailizi na zile kafara zilizokuwa nawapa zile nani vile vitu silaha zote za vitambaa cheupe, cheusi, kitambaa chekundu, vyote walichoma. Maanake wakati mwingine nilikuwa natumia vile vitambaa kumwangalia mtu kupitia kitambaa, namuona mtu, ilikuwa kama rada kile kitambaa cheupe au cheusi ni kama rada. Nilikuwa natumia, nilikuwa na rada za aina tofauti tofauti, hizi mbinu za kumweza adui, kwamba akikimbia engo hii asionekane, nitamwangalia kupitia engo hii, akipitia hapa, akikimbia hapa, nitamuona kupitia hapa. Kwa hiyo nilikuwa na hivyo vitambaa kama sehemu, nikikiweka hivi, nikianza kuangalia, kikianza kupepea hivi, nikiangalia hivi namuona mtu yuko wapi, anafanya nini kwenye mji fulani. Kwa hiyo vyote walichoma, vilichomwa pale. Nikaanza ibada na mimi nikaniambia nisimame, japokuwa nilipitia vita kubwa sana baada ya pale. Maana baada ya kuokoka sasa nikapitia vita kubwa. Yaani ile 2014 nilipitia vita kubwa sana. Niliokoka mwaka 2014 mwishoni kabisa kuingia 2015.
Mm.
Na kama ningeshinda ule mtihani, maana yake Desemba 31 ningetangazwa pia, ningetawazwa kuwa level nyingine ya kishetani. Ndio niliokoka kule mwishoni kabisa.
Mm.
Sasa nilikuwa na vita, maana wakati naokoka yale majini yalikuwa yanatokea, mara nasaulishwa, na ile vita haikuisha pale, ni muda mrefu. Bwana Devi hata juzi wewe ni shahidi, tuko kwenye gari katokea wakala mmoja
Ndio. Eh bwana. Eh.
ajabu sana, akawa anagawa kama vinini, kumbe nashangaa
Ana mambo mengi.
mambo mengi, maagent yule.
Mm.
Yaani ile ingekuwa kama hatujashtuana pale, maanake ilikuwa naingia kwenye vita nyingine tena.
Mm.
Walikuja watu pia stand wakasema twende ndo wale ma Freemason.
Wajui.
Siwajui, lakini kwa namna ya uzoefu wa kule najua kabisa hawa ni wenyewe. Na walikuwa wanalazimisha twende na hii gari, twende na hii gari. Nilikataa. Kwa hiyo ile ni pamoja, ni vita zenyewe. Na kule wakati niko, yani kila ilikuwa maisha, yani kila engo nakuta na vita hivi.
So.
Kuna wengine walikuja, kuna watu ambao walikuwa na Nilipookoka pale nikawa na vita kubwa, nikaoa mke akawa wamemfuata 2016, 17, 18, miaka mitatu akawa azai.
Mm. Akawa zai.
Lakini Mungu alisaidia tukapata watoto wawili. Amezaa, tukaomba sana, manake kuna vitu ambavyo nilikuwa navijua kumfungua ili apate mtoto, kumwombea ili azae, hivyo vitu ambavyo mimi nilivikabidhi, manake mimi mwenyewe pia ilikuwa siwezi kuzalisha, manake uzao wangu haukutarajiwa mimi niwe na uzao tena duniani, nitakiwa niwe na uzao kule ulimwengu wa mashetani. Niyo kama kuoa, manake Lucifer alikuwa ananipa mke kule ulimwengu wa mashetani. Au kule ulimwengu wa shetani, kwa sababu kule pia majini yako yana wanawake, yani kuna majini kama majini bahari yanazungukwa na wanawake wengi wako uchi. Kuna majini Beli, huyu ni wafalme wa giza wenye wanasa sana. Yako majini ambayo yana sasa, nilikuwa nasema Lucifer alisema atanipa mke kule. Sasa kwa hiyo kuzaa na huyu mke wa duniani huyu ilikuwa issue kubwa sana, lakini nilivyoomba kapata watoto. Kwa hiyo Mungu akanisaidia nikaweza kusimama, lakini baadaye nikaanza huduma.
Sawa. Mhm.
Kwenye huduma
Mm.
nilianza Dar es Salaam. Pale nilipitia changamoto nyingi sana.
Sawa.
Nilikuwa na vita, yani huduma kwa kweli nilikuwa na vita, kwa sababu wakati niko pale nilipata kuna watu walilipia kiwanja miezi 6 kwa 100,000 moja, 600,000 wakalipia.
Mm.
Lakini wale jamaa walitoka Kariakoo wakaja pale wakasema, bwana rudi, tunakurudisha, tunataka urudi kwa nguvu. Wakawa na winda ile eneo, lile eneo ikaja ikawa changamoto. Ikafika sehemu miezi 6 ilivyoisha, ilibidi sasa ishindikane kuendelea pale. Nikaja tukapata eneo tena jingine. Lile eneo kukawa na vita tena, ambapo sasa lilidumu pale, ila kukawa na changamoto sasa kwa askofu. Yule askofu wakashambulia mke wake kupitia mke wake wakaivunja ile ndoa kupitia mke wake, na yeye mwenyewe alikuwa na udhaifu fulani, akaacha kabisa huduma, akaenda kwenye mambo mengine. Na hapo nisha manake hizo ni huduma ambazo zilikuwa ni huduma tu za watumishi wengine, sio TAG. Kwa hiyo wakati ninaendelea kwenye hizo huduma nilikuwa misukosuko, nikapata askofu. Yule askofu akapitia uchumi mkali, vita kali. Baadaye akaachana na mke wake. Baadaye sasa kanisa likaharibika, akasema kwamba wewe usimame kuwa askofu. Nikamwambia mimi bado wakati huo. Nikakutana na mchungaji mwingine tena akasema mimi nitasimama nitakusaidia kama askofu. Kumbe naye ni wakala wa Freemason.
Mhm.
Yule pale naye ikatokea kwamba ndo nikaenda mpaka Mbeya.
Mm.
Mbeya pale ikawa kumbe ni watu wale wa mafuta,
Wanatumia mafuta na maji.
natumia mafuta na maji, na akawa analazimisha kwenye madhabahu lazima uwe na hivi vitu.
Mm. Mm.
Akainua vita vita vita, ikawa tena ilibidi sasa niache pale. Maana yake anasema kama huwezi kutumia hivi vitu, haya mafuta na nini, basi acha.
Mm.
Ikawa changamoto nyingine tena kuacha. Maana yake najua hivyo vilikokuwa vinatoka. Sasa ni vigumu kuungana, maana yake ningeungana navyo tena, maana yake ilikuwa rahisi, ni mlango wa kuweza kurudishwa kule, na najua kwamba mtu akirudi kule najua kinachoendelea ni nini, hataishi muda mrefu.
Mm. Ndio.
Sasa ile huduma ilibidi kuacha tena, nikapata sehemu nyingine nikaanza pale Mbeya.
Mm.
Ile eneo bwana, walikuwepo watu walikuwa na wamefanya huduma, wakaja tena Freemason wakanunua lile eneo, tulipanga nyumba, wakaja
Yaani mlipanga eneo kwa ajili ya kanisa.
kwa ajili ya kanisa, ikawa pale.
Huduma ikawa iko pale. Aha.
Sasa huduma iko pale. Kwanza walikuja, mimi nimeingia tu pale, tumeanza huduma, Ile jengo lilikuwa hakuna mtu.
Mm. Mm.
Ghafla wakaingia na wakaja wao wakajenga jirani, na wakaja watu wakawa wanaulizia sana pale.
Mm.
Wanataka walipie kodi kubwa zaidi ya ile niliyolipia, ili mradi mimi nisifanye huduma pale, niondoke.
Mm. Uondoke. Mm.
Pia alikuwepo jamaa yangu mmoja pale Mbeya ambaye naye alikuwa Freemason, nilimsaidia kumtoa.
Sawa.
Alikuwa da, baadaye akawa Mbeya pale Mbeya nilimtoa Freemason, nilimtoa. Akawa ananipa habari kwamba bwana hawa jamaa moja mbili tatu, mimi nilikuwa namuombea sana yule.
Mm. Ndio yule ambaye utafanya naye kipindi au mwingine?
Yule ambaye sio muda na mimi kama ataondoa ile hofu ya kufanya kipindi, kwa sababu yeye bado ana hofu, anamfuatilia sana wale mashetani, ana hofu.
Mm. Mm. Na sawa.
Kwa hiyo sasa akawa ananiambia bwana, majina ya washirika wako yameandikwa huko pale bwana, kuna vita.
Mm.
Na kweli akisema naona kuna vitu vinatokea.
Mm.
Sasa wakapiga ile nani, wakaingiza, kulikuwa na mawakala fulani walikuja, miongoni wale walikuwa hata viongozi, usijua waligeuzwaje viongozi mle kanisani.
Mm. Ndio.
Nashangaa wote baadhi yao wakawa ni mawakala wako kinyume.
Mhm.
Sasa ile namna ya kuweza kusimama kwenye maombi najikuta nasimama mimi au mimi na mke wangu. Kwa hiyo ikawa ni nguvu ambayo sasa inahitajika msaada yani nguvu ya fedha ili kulibakisha lile eneo.
Mm. Sawa.
Maanake kama vita nilikuwa napiga napiga napiga, nimewashinda wale mawakala waliokuwa wameingia na wale mawakala ambao walifanya mashambulizi kwa mbali ulimwengu wa roho.
Mm.
Ila sasa ilikuwa namna gani tabakisha lile eneo, fedha.
Mm.
Ndio ikawa muda huo nishatoka kule kwenye madhabahu zao. Kwa hiyo na hali ya uchumi ilikuwa mbaya sana.
Mm.
Yaani mtu akishatoka kule, Bwana Devi, asimdanganye mtu kwamba eti mtu anatoka alafu leo hii ametoka leo kesho ni tajiri.
Ndio. Mm.
Ujue amerudi.
Ya, atakuwa amerudi wewe.
Amerudi.
Mm.
Yaani mtu asikudanganye namna hiyo kwamba nilikuwa Freemason alafu leo mnaona anapita na magari sijui nini, jana ametoka tu jana.
Eh.
Huyo ni muongo.
Amina.
Yaani kule nilivyotoka nilianza moja kule ambako niliishia.
Sawa.
Ifika sehemu hata kuipata 100 ni changamoto.
Mhm.
Ilibidi kupambana sana, maanake walibana kila sehemu.
Mm.
Yaani kuna mzee mmoja, askofu mmoja pale Mbeya alikuwa ananitia sana moyo yule askofu, utasonga mbele nini na walikuwa wananiombea.
Mm.
Kulikuwa na wachungaji ambao walivyojua wakawa wanaomba, wananiombea sana Morogoro kule, wakawa wananiombea wengine Dar es Salaam, wengine sehemu mbalimbali walikuwepo, wakawa wananiombea.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo ile nguvu ya kulibakisha eneo sasa ndo ilikuwa vita. Wakaja wale jamaa wakanunua pale lile eneo wakalichukua.
Sawa.
Kwa hiyo nimekuwa na vita hiyo. Nimekuwa na vita hiyo kihuduma mpaka sasa hivi, manake ninahitaji kuendelea na huduma, lakini changamoto ni eneo ambalo natamani kupata eneo la huduma, kufanyia huduma kwa ajili ya kazi ya Mungu, ili na eneo ambalo tutalinunua, isiyo tena vita ikaja tena kama vile walivyotumia ule udhaifu, alivyotumia kile kipengele cha, kwa sababu nguvu ya kulibakisha kulinunua lile eneo sio letu.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, japokuwa kodi ilikuwa tumelipa, ila likanunuliwa. Sasa ndio changamoto ya pale.
Mm. Mm.
Sasa hivi ndio.
Ah, sawa. Kwa hiyo sasa kwa mfano labda kwa sababu umezungumza kwa mfano wanahitaji kuwa na huduma, kuwa na huduma yani kupata hivyo vitu vya kihuduma.
Ndio.
Kwa mfano labda kuna maeneo ambayo wewe umeona yanakufaa au Mungu amekuelekeza, kwa sababu mara nyingi watumishi wanaelekezwa wakati mwingine sehemu ya kupeleka huduma. Labda maeneo hayo ambayo umehisi au unataka kuweka huduma, labda vinapatikana viwanja labda kwa bei gani ikiwepo?
Yale maeneo ambako nina mzigo sana wa kufanya hiyo kazi ya Mungu.
Mm. Mm.
Nimeuliza viwanja kuna milioni 20. Yaani hiyo ni maeneo ambayo location ulimwengu wa roho pako vizuri, na lengo kubwa ya huduma ni kusaidia watu wafunguliwe, kwa sababu Mungu alikonitoa huko ni kwa kusudi.
Mm. Mm. Okay. Ndio.
Kwa hiyo Kama tatokea mtu yoyote unahitaji kunisapoti au unaguswa kunisapoti kwa sadaka yako, kwa mali yako, fedha, mali, kwa hali na mali, ili nifanye hii kazi ya Mungu, ninaomba sapoti yenu watu wa Mungu, na nina mzigo kabisa mkubwa wa kuifanya kazi ya Mungu, kwa sababu ninajua Yesu alikonitoa na ni jinsi gani niweze kuwasaidia wengine. Leo hii nakosa hata sehemu za kusema kwamba utawaombea watu kwa uhuru, manake niko sehemu pale ambako najiangalizia kiroho, sababu huwezi kukosa sehemu ya kuabudu pia kwa sisi ambao tumetoka kwenye hizo madhabahu. Lakini pale wanajua kabisa kwamba mtumishi yupo mbioni kufungua huduma.
Okay.
Ndio.
Sawa, sasa namba ya mtumishi ndio hii hapo kwenye screen hapo. Labda tumie pia nikukumbushe kitu unaposapoti, afu kwenye kazi ya Mungu hatusemi kusapoti.
Ndio.
Kwenye kazi ya Mungu tunajitoa. Kwa hiyo wewe mtazamaji, nafikiri imekuwa ni kawaida umekuwa ukijitoa kwenye kazi ya Mungu kwa sehemu tofauti, pengine huko ulipo, kwenye makanisa tofauti, kwa watumishi tofauti pia. Kwa hiyo mahali hapa pia kwa mtumishi wa Mungu unaweza ukafanya pia, nafikiri itakuwa ni jambo jema na ni jambo zuri. Lakini pia we kama hujawahi kutoa sadaka au kushiriki kazi ya Mungu, basi kuna vitu vingi sana vya kimungu ambavyo unavikosa, kwa sababu sadaka huwaga inanena mema.
Amen.
Mungu huwa anamtazama zaidi au anathamani zaidi mtu yule ambaye anajihusisha na kazi ya Mungu.
Amen.
Mtu huyo ana thamani zaidi, na ndio maana hata unaweza ukapita kwenye changamoto fulani au ukakuta una kitu fulani, alafu unakuta wakati mwingine ile kitu hiko labda kikae tu sawa. Unakuta ukishiriki kazi ya Mungu kama hivyo, ukajenga au ukanunua viwanja au ukanunua matofali, simenti nini kwenye makanisa au kazi ya Mungu, unakuta vitu vinafunguka, vinaenda vizuri. Alafu Mungu, ulinzi wa Mungu pia unakuwa ni mkubwa sana. Yaani iko hivi, mtu ambaye anajihusisha na kazi ya Mungu kwa kujitoa kwenye kazi ya Mungu, ulinzi wake unakuwa tofauti na yule mtu ambaye anafanyaga maisha yake ya kawaida tu, kwa sababu huyu anakuwa anajihusisha na ile kazi ya Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo watu wa Mungu, tuwe na utaratibu wa kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kazi hii ni ya kwetu wote. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Namba ya mtumishi ni hii hapo, iko WhatsApp pia, kwa kama uko nje ya nchi, taifa lolote, bara lolote lile, tafute mtumishi, toa kwa ajili ya Mungu aliye hai. Sadaka zako hazitapotea, na sadaka pia zinakaaga kizazi na kizazi. Sadaka ni agano. Kwa hiyo utakapotoa hapa, wewe utakapokuja siku yako umemaliza wakati wako ule wa kuwepo duniani, sadaka yako ile ulioitoa mbele za Mungu bado itaendelea kufanya kazi kwa watoto wako, kwa wajukuu wako. Ni kama vile agano ambalo Mungu alilifanya na Ibrahimu, ambalo agano hilo likatembea mpaka kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli tukajikuta na sisi tumetokea huko huko kwa agano ambalo Mungu alilifanya kwa nani? Kwa Ibrahimu. Kwa hiyo sadaka ni agano. Weka sadaka, weka agano na Mungu kupitia njia ya sadaka, na itaishi, itasaidia na itaokoa uzao wako. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Namba za mtumishi ni hizi hapo. Lakini pia niseme mahali popote, kama una ushuhuda pia huko nchini Tanzania, una shuhuda nzuri unataka ushuhudie Mungu, kwa sababu wengi pia Mungu anatuokoa. Kwa hiyo unitafute kwa namba zangu ambazo nimeziweka pia hapo kwenye screen katikati pale. Lakini pia labda nitaje pia namba yangu ni 07 50 na no ni 43 0743 0 53 84. Kama uko nje ya nchi, manake unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 4 3 0 5 3 8 4 8 0 4. Kwenye screen pale utaiona vizuri. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mtu wa Mungu.
Namba zangu za simu ni 07 58 94 75. 07 58 57 94 75, ambazo hizo zinakuwepo chini ya screen. Lakini kama ndio hivyo uko nje ya nchi, naanzia kujumlisha na ikifuatia zile namba za nchi yako 55 kama ngapi au ngapi ngapi, basi mwendelezo ni huo. Hiyo ipo WhatsApp pia. Hata kama unahitaji kwamba huduma za kibenki, zipo namba za akaunti ya benki. Ukinipigia tukiwasiliana, naweza nikakupa akaunti namba ya benki kwa ajili ya Support, kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa sadaka yako. Amina. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Amen.
Amen.